Mungu ni mwema kila wakati. Ni mwaka wa 134 tangu wamisionari wetu watatu walipomwagwa damu yao katika vilima hivi vya Pugu, ambapo kadiri ya ramani ya Mwenyezi Mungu kulikuwa na monasteri ya watawa wa Benediktini pamoja na konventi ya masista wa Benediktini. Mahali hapa kama nyumba ya kitawa monasteri ilianzishwa rasmi tarehe ya 7 mwezi wa pili mwaka 1888, na chini ya mwaka mmoja tarehe ya 13 mwezi Januari mwaka 1889, siku ya Dominika, watawa hao walivamiwa na lile lililoitwa jeshi. Watatu wakauawa hapa hapa na wengine waliondoka wakiwa na majeraha makubwa, wengine walichukuliwa mateka, na watatu walifanikiwa kutoroka kabisa wakiwa wazima wazima. Pamoja na mang'amuzi hayo machungu sana na maumivu yote walioyapata, hawa ndugu zetu watawa wa Benediktini wa misionari mwaka huo wa 1889 walirudi tena katika ardhi ya Dar es Salaam kuendelea na shughuli ya uinjilishaji. Na waliporudi sasa huo mwezi Novemba, hawakuja tena katika mazingira haya, kwa sababu siku hiyo ya tufani, siku ya tukio bovu, monasteri iliunguzwa, iliangamizwa kwa kuunguzwa moto na vitu vyao vingi, pamoja na miili ya wale waliouawa hapa. Waliuawa mabruda wawili, Bruda Petrus na Bruda Benedict na Sister Martha, pamoja na watoto wachanga. Kulikuwa na watoto wachanga 40 hapa. Baadhi yao walikatwa katwa tu kikatili na wale walioitwa jeshi na wengineo walioishi mahali hapa katika tukio hilo lililogharimu damu za wengi. Hivi hakukuwa na chochote. Walivyokuja tena kuendeleza shughuli za uinjilishaji, makazi yakawa huko St. Joseph, ambako hakukudhamiriwa tena kuweka monasteri, kwa sababu tangu mwanzo maeneo hayo hayakuelekezwa kwa ajili ya kujenga nyumba rasmi ya kitawa kadiri ya maelekezo waliyopata kwa mkubwa wao. Na hivi huko St. Joseph wakaweka nyumba za muda tu zinazoitwa nyumba za kitawa kwa lugha ya kuazima domus religiosa, nyumba za kitawa. Kulikuwa na nyumba ya kitawa ya Mtakatifu Josefu ambayo tukipita pale tunaiona mpaka leo, na nyuma ya kanisa la Mtakatifu Josefu, fanya nyuma ya benki ya Mkombozi kule kulikuwa na konventi ya Mtakatifu Maria. Sasa kutoka katika konventi hizo mbili, ndio kwa imani kubwa na kwa ujasiri mkubwa wamisionari hao wakazidi kusambaa katika eneo lote lililoitwa eneo la kusini la Zanzibar, ambalo kiti kitakatifu kiliwapatia Wabenediktini wajibu wa kuliinjilisha. Na ndipo uinjilishaji ukasonga mbele kuanzia katika maeneo hayo ya St. Joseph kwenda Dodoma, Mahenge na Ifakara huko tunakwenda mpaka Iringa, kata kona za Madibira, baada ya hapo Songea, na baadaye wanarudi kinyume nyume mpaka Njombe. Na hivyo eneo lote hili, na wengine wakaenda korido ya kusini ambako leo tunakwenda kukuta abasia kubwa ya Ndanda. Tukio lililotokea mahali hapa la kuumiza na kukatisha tamaa kwao ilikuwa ni chachu ya kusonga mbele kwa ujasiri zaidi, pasipo kushindwa, pasipo kukata tamaa. Na hivi leo sisi tulioko hapa Kwanza kanisa la Mungu lililoko Dar es Salaam na hata kutaniko hili ni mapato halali ya imani hao wamisionari wetu, mapato ya ujasiri wao, mapato ya jasho lao na machozi yao, na tena tu mapato ya damu yao. Na kwa sababu hiyo, katika adhimisho hili la kila mwaka, mosi, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya wamisionari waliokuja kutuhubiria habari njema ya ufalme wa Mungu, waliokuja kumdhihirisha kwetu Mungu wa kweli aliyejifunua katika ukamilifu katika nafsi ya Kristo mwanaye Bwana wetu. Tunashukuru imani yao, lakini pia tunaenzi ujasiri wao na uvumilivu wao. Nasi wenyewe tunaomba neema ya kuishika imani ya kweli. Tuishike imani ya kweli, na hiyo imani ya kweli ikatufikishe mbinguni. Hivi kama dhamira ya tafakari ya siku ya leo, waamini wenzangu, na waalika tujikumbushe na tujidhamirishe juu ya wajibu wetu wa kujifunza kweli za imani yetu na kuziishi, na tena wajibu wetu kama waamini wa kulipatia heshima jina la Mungu wetu. Maisha yetu yote yampe heshima Mungu wetu. Na hilo ndilo wanalotufundisha hao wamisionari wetu waliofika mahali hapa na hao waliomwagwa damu yao kwa ajili ya upendo wao kwa Kristo na kanisa lake. Ndugu zangu, naomba tukumbuke yafuatayo. Hao wamisionari hawakufika huku kwetu kufanya biashara. Walifika kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Hawakufika kuuza binadamu utumwani kama walivyofanya wengine. Hao walifika, walitumwa na wakafika kumkomboa mwanadamu kiroho na kimwili. Hawakufika kuchimba madini wala kutafuta chochote kwa faida yao. Walifika wamdhihirishe kwetu Mungu wa kweli anayejifunua katika Yesu Kristo mwanawe kwa ukamilifu wake, na huyo Mungu wa kweli ili sisi tumjue, tumfuase, tumtumikie na mwisho tufike mbinguni. Na hivi hata yale mabaya yalipotukia, yaliwapata hayo mabaya wakiwa katika utumishi wao. Na ndiyo maana tunatofautisha kifo cha hawa na vya wengine wowote, hata kama ni wakati huo huo. Hawa walifika kutekeleza nyajibu hizo nilizozitaja, na wamefikwa na mabaya hayo wakiwa katika kutekeleza wajibu wao. Na zaidi, mabaya wamewakuta katika mazingira yao, mazingira yao ya kazi, mazingira yao ya maisha. Na tena tukio hilo bovu limetokea mara baada ya chakula cha mchana, wanaondoka kadiri ya desturi za kimonaki, wanakwenda kanisani, ndipo mirindimo ya risasi inaanza kusikika. Hivi limewapata jambo hilo baya wakiwa wameletwa na nia ya kuhubiri habari njema ya ufalme. Wamekuja kueneza imani ya Kikristo na wakavamiwa, wakaangamizwa. Ni kwa sababu hiyo tunafikiri kwa ujasiri kabisa, damu yao ni mbegu ya uinjilishaji. Na ndiyo maana tumesema tunaithamini damu yao iliyomwagwa mahali hapa, kwa sababu walikuja kwa lengo maalumu la kutuhubiria habari njema ya ukombozi. Walikuja kutuhubiria habari njema na kutuonesha mfano wa maisha yao, mfano wa kulipatia heshima jina la Mungu wetu na kazi yake ya uumbaji kwa kumkomboa mwanadamu kimwili na kiroho. Hivi damu yao iliyomwagwa hapa ni mbegu ya uinjilishaji, ni mbegu ya utakatifu, ni damu ya thamani.
Kama Bwana alivyotuambia, ametuambia msemaji wa kwanza, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Na hawa waliitikia mwito huo, ni mashahidi wa Injili ya Kristo. Hivi sisi tunaoadhimisha haya makuu ya Mungu, tunaalikwa hayo yafuatayo, ili nasi tuendelee kuishi ushuhuda, hata kama sio wa kumwagwa damu, ushuhuda wa maisha safi ya kiimani na kimaadili, huku tukilitangaza jina la Mungu na kulipatia heshima jina la Mungu wetu. Ndio ushuhuda unaotakiwa leo. Ili tutekeleze hayo vema, tunaalikwa kujifunza kweli za imani yetu na kuziishi. Ili tulipatie heshima jina la Mungu wetu, ni lazima kila mmoja wetu ajibidishe kujifunza kweli za imani yetu na kuziishi. Na tena tunaalikwa kwa mfano wa maisha yao na tena utumishi wa wale waliofuata baadaye, kutulia katika imani. Tulia katika imani. Usihangaike, usiranderande, usiwayewaye. Unarandaranda katika imani, unawayawaya katika imani, utapoteza lengo. Tunaalikwa sote kutulia katika imani ya kweli. Zile kweli za imani ambazo tumerithishwa, tumezijifunza, tuziishi kweli na tutulie katika imani hiyo. Na huo ndio ushuhuda wa kweli. Yale tunayoyatambua kwa akili zetu, tunayorithishwa, tunayoyatamka, tunayoyaungama kwa kinywa, tuyaweke katika maisha yetu. Tutulie katika imani. Kuna kishawishi kikubwa cha kuhangaika katika imani, kurandaranda katika imani. Natoka nje ya somo. Sisi wanadamu, wewe na mimi, kuna nyakati mbili tunaweza tukapepesuka katika imani. Nyakati mbili. Uwe mwangalifu unapofanikiwa sana. Kama sio mwangalifu, unapokuwa maisha yako yanakwenda vizuri tu, wewe ni mtu wa kufanikiwa tu. Kama sio mwangalifu, unaweza ukapepesuka katika imani na ukawageuza watu wa kuabudu wewe, na ukafikiri unafanya vizuri kwa sababu unajiweza, kila kitu unacho, watu wote wanakuinamia, wanakusujudia, na wewe unafurahi tu. Unapofanikiwa sana kwenye maisha, uwe mwangalifu. Fanikiwa katika Mungu, uenende katika Mungu. Ukimwacha Mungu, kuna hatari kubwa ya kupepesuka katika imani na ukapepesusha wengine, ukapotosha wengine. Na wakati wa pili, tunapopatwa na mawimbi ya maisha, tunapopata mitikisiko ya maisha, kila mmoja ana mawimbi yake ya maisha. Unaponyeshewa na mvua ya maisha, unapowakiwa na jua kali la maisha, kama huna imani utapepesuka na kuabudu miungu wengine. Utapepesuka na kukitafuta kisicho Mungu wa kweli kikusaidie katika taabu yako. Narudi kwenye somo, tulia katika imani. Wamisionari wetu wametufundisha kutulia katika imani. Yaliyowapata hapa pamoja na maumivu yale makubwa, hawakukata tamaa, walikwenda wakarudi, wakasema tunarudi, tunakwenda. Na walipopata habari wenzao wakakusimuliwa yaliyotokea, wakasema no, twende. Ni kama wanasema twende tukafe pamoja naye. Wakaja, na ni vijana wa umri mdogo mdogo. Makaburi mengi yako pale Msimbazi. Umri mdogo mdogo, twende tukaishuhudie injili ya Kristo. Hawakupepesuka katika imani hata walipopatwa na jambo baya. Na ndilo fundisho pia wanalotuachia, tulia katika imani. Mkatoliki mwenzangu, tulia katika imani. Katika Injili, Bwana wetu Yesu Kristo akiwa mlimani, katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wanamuuliza baada ya kutoa maelezo mengi juu ya mwisho wa dunia na juu ya ujio wake wa pili, kuja kwa mwana wa Adamu, wanajawa na shauku, wanaingiwa na akili dadisi, wanauliza, Bwana, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Na nini ni dalili za kuja kwako Bwana? Tuambie mambo yatakuwa lini? Jibu lake linakwenda moja kwa moja, angalieni mtu asije kuwadanganya, msije mkadanganyika.
Hizo ni dalili hizo. Wapo watakaokuja kwa jina langu watasema mimi ndiye Kristo. Msidanganyike na hao. Jamani, haya tunayoyasikia hatuyaoni nyakati zetu? Hatuyashuhudii nyakati zetu? Bwana alishatutahadharisha. Angalieni mtu asije akawadanganya. Kuna wimbi la watu wanaofikiri na kuamini kwamba wana nguvu za Kristo, na hao wanawapotosha wengi kama neno lilivyosema. Na wanaopotoka zaidi ni wale ambao hatutulii katika imani, tunaokosa utulivu katika imani yetu. Hao tunapeperushwa na kila aina ya wimbi la hao wanaojiita wana nguvu za Kristo. Mkatoliki mwenzangu, tulia katika imani. Ni Wakatoliki wangapi wanaacha imani walimobatizwa? Tunawaona huko. Asisikie kitu kina upako, anacho. Asisikie mahali kuna pako, yupo. Asisikie mahali kuna muujiza, yupo. Na siku hizi na vitu vya kuonaona hivi, unaona kabisa huyu amevaa na rozari yetu, huyu yupo hapa anapakwa huyo. Unayumba yumba. Tulia katika imani. Tulia katika imani. Tuna wajibu kama wamisionari wetu kulipatia heshima jina la Mungu wetu na kuto kuufedhehesha uso wa mama kanisa mtakatifu. Mkatoliki unaporandaranda, unapowayawaya, leo upo hapa unashiriki matakatifu, kesho upo kule unapakwa pakwa. Unafedhehesha uso wa mama kanisa mtakatifu, unalidhalilisha jina la Mungu wetu. Huo sio wito wetu. Wito wetu ni kulipatia heshima jina la Mungu wetu, kulipatia heshima jina la mama kanisa mtakatifu katika imani yake na katika mafundisho yake. Tunavorandaranda katika imani, tunakosa utulivu katika imani, hapo tunamfedhehesha mama kanisa mtakatifu, tunamwaibisha Mungu wetu. Tulia katika imani. Kama nilivyosema, hasa wakati tunapozongwa zongwa na mawimbi ya maisha, ogopa kishawishi hicho cha kuwayawaya, kurandaranda. Mtume Paulo anatuambia aliyesimama ajiangalie asije akaanguka. Anguko la mwovu linaloletwa na mwovu halina ratiba, na mwovu hana adabu. Mwovu anakufuata popote ulipo, hata uwe juu vipi anaweza kukufuata juu hapo hapo na kuporomosha. Hata uwe na imani vipi atakufuata hapo hapo. Ndio maana Bwana anasema angalieni msije mkadanganyika. Angalieni, iweni macho msije mkadanganyika. Kama tutaishi kwa kulipatia heshima jina la Mungu wetu, tutaishi kwa kutulia katika imani yetu, tutaona ile furaha ya Injili ambayo Kristo ametuletea. Wakati wa mateso, wakati wa hari, tutulie, tuliitie jina la Bwana. Mateso yako, mateso yangu, ndicho kikombe cha wokovu, ndio kalisi ya wokovu. Mzaburi katika Zaburi ya 116 anatukumbusha kuipokea kalisi ya wokovu na kuliitia jina la Bwana. Usichukue kalisi ya wokovu peke yako pasipo kuitia msaada wa Mungu, hapo ndipo utapepesuka. Mtume Paulo tumesikia katika somo la pili anatuambia sisi sote kwa njia ya Timotheo tuige utulivu wake, tuige imani yake, tuige ustahimilivu wake. Alipatwa na adha mbalimbali katika mambo mema aliyokuwa anayafanya, alipatwa na adha mbalimbali, na anamwangalisha huyu Timotheo, nyakati za mwisho kutakuwa na watu wa aina hii. Nadhani nimesikiliza vizuri somo. Kutakuwa na watu wa aina hii na hii na hii na hii. Anasema uniige mimi katika utulivu wangu. Wewe usiwe kama hao, usiwe kama hao ambao wao ni ishara ya mwisho wa dunia. Tulia. Na mwishoni anampa sasa nguvu ya neno la Mungu kama chombo cha kuenenda vema katika safari yake ya imani. Andiko la takatifu lina pumzi ya Mungu, nalo lina nguvu ya kufundisha, nguvu ya kusahihisha makosa na kuonya, nguvu ya kuwaongoza watu katika haki. Enenda katika hayo. Mtume Paulo anatuimarisha katika hayo mawimbi hayo. Tufanye nini? Tujihadhari na yale yaliyo maovu, tujihadhari na kelele kelele za maisha, tujihadhari na hao hao wanaosema mimi ni Kristo, mimi ni fulani, mimi ni nabii, mimi ni na hiki. Tulia katika imani. Tayari una nyenzo, Una neno la Mungu. Na sisi Wakatoliki tuna urithi wa neno, tuna urithi wa sakramenti, tuna urithi wa visakramenti. Hivyo vinaitwa kwa pamoja urithi wa kiimani, pamoja na mafundisho mengine, mapokeo yaliyo hai, urithi wa kiimani. Tuna kila aina ya utajiri na nyenzo za kutusindikiza katika safari yetu ya imani. Hatuna haja ya kuhangaika kuwayawaya katika maisha. Tulia katika imani. Ndugu zangu, tumesikia somo la kwanza. Bwana Mungu anachukizwa tukiwa ni watu wenye kuwayawaya. Anachukizwa. Na neno limesema vizuri kabisa na Ezekiel 36, sura 36 limesema vizuri kabisa. Linaonyesha wazi juu ya hasira ya Mungu ambapo tunamfedhehesha. Tunaitwa watu wa Mungu, lakini kwa matendo yetu na maisha yetu tunamfedhehesha. Ila kwa huruma yake anasema, nitawatumia ninyi kuonesha utakatifu wangu mbele za watu. Bado huruma yake inatuelekea na ananuia kututumia sisi kama vyombo vya kueleza utakatifu wake, kutangaza utakatifu wake, kulipatia heshima jina lake mbele za watu. Kwa misaada tunayoipata kwa Mama Kanisa Mtakatifu, tuwe tayari. Tuwe tayari kuwa vyombo vya kueleza utakatifu wa Mungu na sio kumfedhehesha Mungu. Na ndiyo maana kwa huruma yake anasema, mimi nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakasa na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nitaondoa moyo wa jiwe ulio katika mwili wenu, nitawapa moyo wa nyama. Tafsiri nyingine nasema moyo wa utii. Nitawaelekeza katika maagizo yangu, nanyi mtazishika sheria zangu. Mungu bado ana mpango nasi, ana mpango na kila mmoja wetu. Tunapofanya maadhimisho haya ni wakati wa kuamka, wa kuamsha upya ile ari yetu ya kumjua Mungu wa kweli, kumpenda, kumtumikia, ili mwisho wa uzima tukamwone huko mbinguni. La mwisho juu ya vifo vya hawa ndugu zetu, kama nilivyosema, namna yao, sababu yao ya kufika, namna yao ya kufa na mazingira yao ya kufa yanatualika kuadhimisha kwa ujasiri kumbukumbu ya kifo dini chao. Bado Mama Kanisa Mtakatifu hajasema neno sawasawa mpaka baada ya michakato, lakini walau mazingira hayo yanatupatia ujasiri huo. Kama neno la mwisho tena ni la kichungaji, kwa ruhusa ya wakuu waliopo, nasema hili neno la kichungaji. Bruda Benedict, kijana mdogo mdogo, alivyosikia milindimo ya risasi, ilipigwa risasi ya kwanza kwa na utulivu, baadaye ikafuata nyingine na nyingine na nyingine, akasema hapa tumevamiwa. Bruda Benedict alikuwa ni mtunzaji wa kanisa, sakristan, mtunzaji wa kanisa. Kwetu sisi wa Benediktini hiyo ni kazi ya hali ya juu sana, kupewa kutunza matakatifu. Kutunza patakatifu pa patakatifu ni kazi ya hali ya juu sana wanaofanya malaika. Benedict alipewa kazi hii ya kutunza patakatifu. Alivyosikia ile mirindimo ya risasi na akagundua kwamba hapo tumevamiwa, alichokifanya huyu haraka sana alikimbia kanisani, akafungua tabernakulo, akameza hostia zote zilizokuwa kwenye tabernakulo zote, ili wanapokuja hawa watu wasio na mwelekeo sija wakayakufuru matakatifu. Umeipata hiyo? Sija akayakufuru matakatifu. Kwangu mimi hili ni fundisho analotuachia huyu Bruda Benedict, kuyatunza yaliyo matakatifu, kutocheza cheza na matakatifu, na tusiruhusu mtu yeyote anayehusika au asiyehusika akacheza cheza na matakatifu.
Tukiruhusu hapo, tunarudia dhambi ile ile ya kulikashifu jina la Mungu, kumdhalilisha Mungu na kuufedhehesha uso wa mama kanisa mtakatifu. Tuyatunze matakatifu. Waumini wenzangu, katika kanisa letu moja takatifu, endelea, Katoliki, endelea, tuna sakramenti na visakramenti. Tuna sakramenti na visakramenti. Sakramenti zipo 10 na ngapi? Sakramenti ngapi? Visakramenti viko vingapi? Asante sana. Sakramenti 7 na 7 tu. Visakramenti ni vingi. Vyote hivyo sakramenti zina tafanusi yake kadiri ya katekisimu. Hali kadhalika visakramenti ni misaada kwetu ya kutupatia neema za ukombozi. Sakramenti zinatupatia neema za ukombozi, isipokuwa sakramenti moja, sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hatupati tu neema za ukombozi, tunampokea Yesu Kristo mwenyewe aliye asili ya neema. Benedict, Bruda Benedict alijua hilo. Kulikuwa na msalaba. Mashirika mengi ya kitawa wanapokwenda kuanzisha nyumba ya kitawa wanasimika kwanza msalaba. Utaona sehemu nyingi wamesimika msalaba. Kulikuwa na msalaba, kulikuwa na maji ya baraka, kulikuwa na vitu vingi. Lakini Benedict alikimbia kwanza kwenye tabernakulo, sakramenti ya sakramenti, afungue ili wasikufuru matakatifu, akameza zile zote. Sasa tunazo sakramenti na visakramenti, Wakatoliki wenzangu, tuheshimu matakatifu. Hapa na pale yanaweza yakasikika maneno haya, watu wameiba siborio, wameiba matakatifu, au wameiba siborio wakamwaga matakatifu chini, na kila aina ya kufuru. Tujiepushe na hayo, hatutabaki salama. Tutunze yaliyo matakatifu. Na sisi Wakatoliki, sikilizeni vizuri, Mama Kanisa Mtakatifu ameratibisha vizuri ni sakramenti gani inaadhimishwa na nani na anaigawaje, anaiadhimishaje. Kama ni mafuta, sakramenti itakayohusu mafuta matakatifu, hayo mafuta ni mafuta gani, anayabariki nani, anapakwa nani, na anapakwa wapi, na anayepaka atamke nini? Mapadre, si kweli? Ndivyo tumefundishwa hivi sisi makuhani. Sasa leo hii huu uigizaji huu, si mnaelewa nakoenda? Huu uigizaji huu, mimi siuelewi vizuri. Anakuja mtu ubariki debe moja la mafuta ya nguruwe, unapeleka wapi? Ubariki debe la mafuta, sijui mafuta gani ya msitu. Ah, ni kwa ajili tu ya kuweka chakula. Hata kanisa halifundishi hivyo. Kama ni mafuta kwa ajili ya kula tu, nenda kapikie maandazi alafu mtasali kabla ya kula, si ndio hivyo? Lakini kuna utamaduni huu hata wa kuibaiba vya kanisani. Ataiba mafuta, sio ataiba, atachukua bila kuomba. Atachukua mafuta haya, sijui anaenda kufanyia nini. Huko ni kucheza cheza na matakatifu. Hivi ninavyomtazama Bruda Benedict, namtazama kama mtawa anayetufundisha kuyaheshimu matakatifu, ziwe ni sakramenti au viwe ni visakramenti. Mafuta ya upako wanapaka wapi? Wanapaka wapi? Unapakwa pakwa pakwa tu. Amekutuma nani? Na wakati anakupaka anasema nini? Kanisa letu namna ya kuadhimisha sakramenti limeweka vizuri kabisa. Hali kadhalika visakramenti. Na visakramenti kwa ajili ya hao wanaoamini, kwa ajili ya hao wana wa kanisa, sio kwa ajili ya biashara. Sio kwa ajili ya biashara. Hayo hivyo ni vishawishi tunavyovikuta, ni hatari tunazozikuta nyakati zetu hizi. Tunapomtafakari Bruda Benedict na tendo kubwa alilolifanya, ni wajibu wangu mimi na wewe kama Wakatoliki safi kutunza yaliyo matakatifu. Tukiwa Wakatoliki wakengeufu, hapo tutadhalilisha matakatifu. Tutachukua vya ndani tutapeleka huko kusikotakiwa. Tutachukua vya ndani tutapeleka kuuza huko kusikotakiwa. Lakini Mkatoliki anayejitambua ataheshimu vitakatifu, ataheshimu sakramenti, ataheshimu visakramenti. Wa pili na wa mwisho, Sister Martha alipigwa risasi mlangoni akiwa anatoroka na mtoto. Unajua kulikuwa na watoto 40 tayari hapo Na tayari kipindi hicho yani ndani ya mwaka mmoja wamejenga shule iliyokuwa na uwezo wa kuchukua vijana 100. Kipindi hicho ukawa tayari wameshaanza kufika fika. Sasa kulikuwa na watoto wachanga wachanga hawa ambao Kwenye vituo kama kituo cha yatima kingeanza hapa, watoto wasio na watunzaji. Nakumbuka kipindi hicho kulikuwa na watumwa pia. Watumwa wengine walikuwa na watoto, mazingira yalikuwa magumu huko, walikuwa wanatunza wale watoto hapa. Huyu Sister Martha amesikia milindimo, amejificha nyuma ya mlango, anatoka atoroke, alipigwa risasi tap, na katoto kale kakapigwa risasi. Ningekuwa mimi Mama Sikitu, badala ya kutoka na mtoto unatupa mtoto. Umeona kuna tatizo, unatoroka watoto, wewe uwe salama. Ulinzi kwa watoto. Nikimtazama Sister Martha ninaona hilo neno. Na kuna sister mwingine anatajwa sana katika historia, Benedicta. Katika kitanda chake kulikuwa na watoto wagonjwa. Wale watu wakatili waliwapiga mapanga bila huruma. Watoto wadogo, kata kata tu, bila huruma. Sasa huyu sister anayeona kuna hatari, ngoja nikimbie ninusuru watoto. Ndugu zangu, ulinzi kwa watoto. Na hicho ni kilio cha Mama Kanisa Mtakatifu leo. Kilio kinachoenda kuanzia kwenye familia. Ulinzi kwa watoto na upendo kwa watoto. Sijui ni ibilisi gani ameingia katika maisha ya mwanadamu. Chuki dhidi ya watoto. Na hiyo inajidhihirisha namna ya vitendo viovu vinavyosikika tunavyovifanya dhidi ya watoto. Wako wengine ambao tumeomba Mungu atujalie watoto, tukipewa watoto hatuwatunzi. Hatuwatunzi. Au ukatili, matendo ya ukatili wa kudhuru watoto. Piga watoto, unapiga tu. Unanyanyasa tu, unanyima chakula tu. Au kuonesha mifano mibaya kwa watoto ya kimaadili, nao ni ukatili. Upendo kwa watoto. Sister Martha anatufundisha hilo. Upendo kwa watoto. Tuwatunze watoto wetu vizuri. Tuwape urithi wa maadili, urithi wa imani, urithi wa elimu. Tuwafundishe misingi bora ya utu, wawe watu wema. Ndugu zangu, tunamwomba Mungu kwa mastahili ya damu ya hawa mashahidi wa misionari iliyomwagwa hapa, na kwa mastahili ya imani yetu na mastahili ya huruma yake kuu, sote tujaliwe safari iliyo salama katika njia yetu ya kumwendea Mungu, na mwisho wa uzima tukamwone yeye aliyetuahidia uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.